Na timu ya Masasi One Online TV imesafiri takriban kilomita 22 kutoka Masasi mjini hadi kufika kijijini Mpeta kumtembelea Mr. Twaribu Manzi ambaye anasumbuliwa na kidonda takriban miaka 7.
Mimi ni ndugu Twaribu Manzi, ni mzaliwa wa kijiji cha Nanjota, lakini makao yangu sasa hivi hapo kijiji cha kata ya Mpeta. Nimezaliwa mwaka na 66 kijiji cha Nanjota. La kuumwa na ugonjwa huu panya alikuwa amenisumbua panya. Baada ya kwenda Msumbiji kwenda kwenye kazi za uwashi, niliporudi mwaka huo, basi nilipofika hapa nyumbani nimelala siku ya kwanza, siku ya pili akaanza kunishambulia panya, kuniuma kwa kidole kidogo cha mwisho upande wa kushoto. Nilipotoka hapo akaniuma kipande mguu wa kulia huu, kidole kikubwa cha kwanza. Nilipotoka hapo nikaenda hospitali sasa, kijiji cha na kata ya Nanjota pale kwangu. Nimehudumiwa kule hospitali, ikaonekana hali ile inaendelea. Nilipotoka pale nikaenda Mkomaindo kwenda kuangalia afya yangu kwamba je, huyu panya ni wa halali au tu si wa kuzushwa. Na kweli hospitali ya Mkomaindo ilinipokea, vipimo vyote walivipima, walifanya, wakaonekana ugonjwa hawaupati. Nikatoka nikaenda Mwena, nikapima pale, akasema kwamba sisi ugonjwa tuuoni. Nikatoka nikaenda Ndanda. Ndanda wakapima ugonjwa, wakasema kwamba sisi bwana ugonjwa wako bwana hatuuoni kama wewe una homa ya aina fulani, kwa sababu tulitegemea bwana, kwa sababu ilianza kuwa na virusi vidaka vidaka kama za ukoma, kwa sababu inawezekana anaweza kusababisha ukoma wa ngozi. Basi sasa lile, kwa sababu bado hakulipata lile, nikaamua sasa kwenda wataalamu wa kienyeji, yani mitishamba sasa. Mitishamba nikaanza kufura mwili. Hali ile ya mwili la watu wa mitishamba wale wakasema kwamba utapona kutoka kwa swala hili hapa, huyu panya si wa kawaida. Huyu panya ulikuwa ni watu tu. Basi kweli Mwenyezi Mungu pale alinusuru sana masuala ya kifo, kwa sababu alikuwa anafungiwa na neti pale, kwa sababu mainzi walikuja, mwili wote ulikobadilika kawa njano kabisa, maji maji ya njano. Hali ikawa kidogo, Mwenyezi Mungu yule mganga alijitahidi sana, yule mama mtaalamu, nikawa na hali nzuri. Nilipokuwa nafuu basi nikapata twakimbo pale kuoneka bwana unaondoka nirudi kijijini. Nikafika hapa nimekaa ya muda wa kwanza, mwaka wa pili, basi ikawa hali ile kidogo nilikuwa naendelea mimi mwenyewe kwamba nilikuwa nachechemea chechemea, sifanyi kazi aina yoyote. Ilipokuja mambo ya tasafu yale katikisho kutokana na jinsi ilivyo, basi ikaonekana sasa pale ikanilipukia tena ile swala. Nikaenda tena kwa mtaalamu mwingine kijiji kimoja kinaitwa Nambunda, kwa sababu nilisikia kwamba huyu mzee ni mtaalamu kwa swala hilo. Nikaenda kule mwaka mmoja nimekaa kule, ikawa hali sio mzuri sana. Katikati hapo ikawa sasa yule mzee yule akajitahidi, nikawa na hali nzuri kidogo, nikarudi nyumbani hapa. Niliporudi nyumbani hapa nimekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ikawa imetibukia tena mguu huu ukafura wote. Nikapeleka tena hospitali kijiji kimoja kina kata ya nani hapa ya Lukuledi, hospitali za Lukuledi zile. Nimekaa kule kama miezi miwili, wakaamua kupasua kwa sababu hapa palivimba hapa kipande chote. Wakapasua wakachana chana, hata sasa nafungia kule hospitali. Nimekaa kule nikarudi hapa. Niliporudi hapo ikapona, kaanza tena kufura tena mguu huo huo. Sasa huu mguu huu ukaonekana sasa ndio pamejizibua kule kwa nyuma. Nimeenda Mkomaindo, nimefungia fungia kuna cha maana, nikaenda kwa wataalamu wa kienyeji, nikaenda kule cha maana. Kwa maana hiyo hali yangu ya umaskini kaendelea sasa kufanya, ikazidi kudidimia, kulima shambani silimi wala kutafuta pesa sitafuti. Lakini Mwenyezi Mungu alinipa uonekano, nilijenga majumba mawili, hii hapa na kule ipo nyumba moja.
Na pia tangu mwanzo unaugua takriban miaka mingapi?
Sasa hivi inaweza kufika sasa hata miaka sasa 7 sasa inaweza kufika. Lakini kwa sababu natumia hospitali, natumia mara nyingine mitishamba ili mguu usiendelee kuvimba, kawa amezidi sasa hata kukaa ni kwenda kama moja kwa moja. Kwa sababu kidogo mikono inafanya kazi na akili inafanya kazi, ili nisishindwe kwenda shambani.
Naam, hayo ni maswaibu yaliyomkuta Mr. Manzi takriban miaka 7 anaugua. Nikiripoti kutoka kijijini Mpeta, mimi ni Mohamed Kajuna, Masasi News.